Ni swala za siasa za football, iko nje ya mpira wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tuache mamlaka husika kama ni vyombo vya kisheria kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa mpaka dakika ya mwisho.
Yeah.
Uzuri ni kwamba kila mmoja ana nafasi ya kukata rufaa.
Yeah, ndio.
So yeye Haji ana nafasi ya kukata rufaa, wao TFF pia nao wana haki ya kukata rufaa kama akiona adhabu haijatosheleza na vitu kama hivyo.
Ndio.
So tuache tusubiri tuone, anayetaka kwenda mbele zaidi ya hapo aende mbele, tuone nini kitaamuliwa.
Okay.
Unajua Pomkai, kwanza mimi kama mdau wa soka la Tanzania nasikitika kusikia kauli za serikali kuhusishwa na masuala ya soka, na tunajua dhahiri kwamba serikali wakiingilia masuala ya soka kama hivi kwenye maamuzi, FIFA wanaweza wakatupiga rungu tukafungiwa.
Ndio. Yeah.
Ina maana tuka tumepoteza kila kitu. Lakini unajua lilitokea la kutokea, wote wanaweza kuwa wana makosa. Rais Karia na Haji Manara wote wanaweza kuwa wana makosa, lakini Manara alizidiwa kete na Karia kwa sababu baada ya lile sakata Karia yeye alipeleka malalamiko yake kwenye kamati ya maadili, na alipopeleka malalamiko kuna clip ambayo nadhani ilikuwa inasambaa, Manara alikuwa anasikika kwamba unanitafuta muda mrefu, uniwezi, huwezi kufanya chochote.
Yeah.
And then baada ya muda ikaonekana kama Haji ameomba msamaha.
Yeah, kaitisha place ile.
Kwa hiyo kamati ya maadili wakawa na ushahidi kwamba kweli wewe una makosa. Amekuwa na makosa. Yeye alichotakiwa kufanya baada ya lile sakata kuwa limetokea, na yeye kama anahisi alifanyiwa makosa na rais, ilibidi apeleke malalamiko yake kwenye kamati ya maadili.
Ndio.
Ina maana kamati ya maadili ingeweza kuwaita wote wakakaa chini, afu ikaangalia inatoa hukumu ya kiasi gani. Kwenye hukumu ambayo ilitolewa kwa upande mmoja ama mwingine, nasema soka letu kwa muda mrefu limekosa busara, na hichi kitu nimekuwa nakirudia. Haji Manara alihukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha sheria kinasemaje? Kwa mtu ambaye ametoa maneno kama hayo ya kushambulia, ana uwezo wa kupigwa bani isiyopungua mwaka mmoja na faini isiyopungua milioni 3. Sasa swali linakuja, je, kwenye hayo maamuzi ni kweli busara ilitumika? Ina maana angeweza kufungiwa hata huo mwaka mmoja na faini milioni 3, lakini tunaona amefungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20. You see?
Yes.
Kwa hiyo kwa mujibu pia wa mwanasheria wakili Msome ameweza kuzungumza vizuri kwamba Haji kwa sasa alitakiwa kuwa na utulivu.
Yeah, yeah.
Kwa hichi ambacho ametoka kukifanya sasa hivi ni kama anaidharau mahakama, na wakati yeye hakupeleka malalamiko yake kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo mwisho wa siku ninaona kama hapa kuna rapsha, yani kama kuna mtu anataka kuangamia na soka la Tanzania. Sijui kama tunaelewa. Na soka la Tanzania likishaangamia na maana serikali wakiingilia, Watanzania wote tutaangamia, kwa sababu kuna watu wamewekeza kwenye soka, tuko na project kibao. Sasa itatokea watu wawili au mtu mmoja anaangamiza soka letu, nadhani itakuwa ni huzuni.
Ya, lakini kauli hizi za Manara kuhusiana na kwamba serikali kuingilia kati, kutazama zaidi haki itendeke, nadhani pia hata wakati anaondoka Simba katika presi yake ile ambayo aliitisha, alizungumza pia baada ya ile sintofahamu iliyojitokeza na Babla na ABCD alizungumza, lakini serikali hawakuingilia kati. Kwa hiyo ni katika namna tu ya kuweza kufikisha ujumbe ili jambo hili liweze kufikia hilo lengo. Lakini yote kwa yote tusubiri barua hiyo ambayo ameidai, amesema hapa Manara kwamba tayari yashalipia. Kwa hiyo yote kwa yote, kitendo ambacho leo amejitokeza kuzungumza, nini ambacho kitafuata kwa Haji Manara? Lakini tuelekee bodi ya ligi pale, wametoa taarifa.